Askari wangu wameona kwamba wao watambue. Kwanza niwapongeze kwa kutambua wazee kwenye wilaya hii ya Nkasi, jambo la msingi sana. Lakini niwaombe, na najua hiki mtakachokabidhiwa leo na vijana wangu hawa hakitoshi, ni kidogo tu, hakitatosha. Pamoja na kwamba hakitoshi, basi tunaomba mkipokee. Viongozi wangu wa dini, sisi wote tunasema wazee hawahitaji kingi sana. Mzee ukimpa shilingi 10,000 anafurahi, hahitaji umpe milioni, alipeleke wapi? Nyingi sana hiyo. Kanunulieni magari nyinyi vijana mnaotaka magari, lakini mzee anahitaji tu yale mahitaji yake ya kila siku ili aweze kujikimu. Akipata mahali pazuri pa kulala tosha kabisa, akipata chakula chake tosha. Wazee kama wale wala hawanywi pombe, hawahangaiki kuvuta masigara, hawahangaiki na uzinzi kama alivyokuwa anasema shehe hapa, hawana habari na mambo. Kwa hiyo wanahitaji kidogo tu. OCD siku nyingine tena tuwakumbuke, kitu hiki kiwe ni
Tendo hili jema sana ambalo pia ni tendo la sadaka. Niwatie moyo na niwaombe, hii siyo mwanzo, jambo hili ni jema sana, liwe jambo endelevu.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi hususani wanufaika wa msaada huu wakiwemo wazee ambao leo hii wamepatiwa misaada hii wameelezea namna watakavyonufaika na misaada hii.
Mimi kwa jina naitwa Gerard Severino Fwamba. Mimi nashukuru jeshi la polisi kwa kutendea mambo mazuri kama haya. Sikutegemea kwa leo kama nitapata kitu hiki. Nimesumbuka sana mpaka sasa mimi nakaa hivi sina chochote, na nishukuru sana jeshi la polisi. Mungu awalinde na wazidishie mmoja katika jeshi lenu na muweze kutusaidia tena, msichoke. Sisi ni wazee, tunategemea msaada wenu. Sisi tumechoka. Nashukuru sana kwa sababu mimi sikutegemea kwamba leo naweza kupata kitu kama hiki. Nashukuru sana, Mungu awazidishie, awabariki.
Naitwa Noelia Mateo Papila. Mahitaji mtakayonipa yatanisaidia kwa shida yenye ninayo nyumbani. Nilikuwa natangatanga na kulia sambu.